Na Chitanda Suleiman, kiongozi wa TRA FC, lakini leo hakukuwa mechi ya TRA FC bali kulikuwa ni mechi kati ya Simba na Yanga kwa upande wa watumishi wa TRA FC. Simba wameibuka ushindi wa mabao 3-2. Huenda ikawa ni salamu kuelekea mchezo wao wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Hilali Tripoli. Tuko naye hapa, furaha yake ni kubwa kiasi gani? Wao wameanza asubuhi, usiku ama jioni Simba mwenyewe mnyama atakuwa pale Libya. Tuko vizuri kiongozi?
Tupo vizuri, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Mmeandaa mchezo huu mahususi, lengo ni nini?
Lengo sisi kama watumishi wa mamlaka ya mapato tuna timu zetu za michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna namna yetu ambayo tunatumia ku raise fund kwa ajili ya kutumia kukamilisha vitu vidogo vidogo. Unajua ofisi haiwezi ikalipia kila kitu, ikagharamia kila kitu. Kwa hiyo kuna yale mahitaji yetu madogo madogo. Sisi tunafanya mazoezi kila siku, tunacheza mechi kila weekend. Kwa hiyo huwezi ukawa unaenda ofisini unaomba jezi kila siku. Kwa hiyo katika ku raise fund hivi, sawa, tumefanya bonanza hili la Simba na Yanga. Hili sio la kwanza. Tulianza bonanza la kwanza la timu Chichi na timu Ima lilifanyika, tuka raise fund, tukakaa tukajadiliana, tukaona timu hizi mbili za Simba na Yanga zina washabiki wengi. Kwa hiyo njia pekee ambayo tunaweza tukaifanya ku raise hela nyingi ni kuwa na hizi bonanza la Simba na Yanga. Ndio tukakaa tukapanga, na kama ulivyoona bonanza limefana sana, tumemaliza mchezo salama, na kama mwenyewe umeshuhudia hapa Simba mnyama Lunyas tumempiga mtu chuma hizi chuma 3-2. Walianza wao wakatufunga magoli mawili, lakini kama unavyojua mtoto akai na hela, mtoto halali na hela. Sisi tukafanya comeback ya maana, kama ulivyoona goli safi kabisa tatu, chuma tatu. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo mwandishi.
Mchezo huu umeibua hisia nyingi ama hisia kali kwa upinzani wa Simba na Yanga. Inakupa taswira gani unaposikia Simba na Yanga?
Yani siku zote Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi. Yani siku zote pressure inakuwa kubwa. Sisi ambao tulikuwa nje tulikuwa na pressure kweli, na kama ulivyoona mpira wenyewe ni kwamba yani tension ilikuwa kubwa sana, na kama unaona marefa walipambana hadi tumemaliza salama mpira, lakini Simba na Yanga siku zote sawa, yani kitu chochote kinachoshirikisha Simba na Yanga tension inakuwa kubwa sana, pressure kubwa sana. Ndio.
Sawa, nyinyi mmeanza asubuhi hii, jioni Simba mwenyewe Lunyasi atashuka dimbani. Yanga ameshinda tayari mchezo wake wa kwanza dhidi ya CBE, mnacheza na Al Ahly Tripoli. Nini dua yako na nini rai yako kwa mashabiki wenzako lakini wachezaji wa Simba?
Mimi nina imani na uhakika kwamba kwa timu ambayo tunayo sasa hivi, ingawa tunaendelea kuunganika, lakini tuna timu nzuri sana. Kwa hiyo yoyote atakaye kuja mbele yetu sisi tutamfunga. Kwa hiyo mechi hii ya jioni ya usiku hii na uhakika yani tunashinda, na utanitafuta tu utaniambia tunashinda zaidi ya goli 2.
Kuna mtu anaitwa Mabululu huyo, mwamba pale, anasimama namba 9. Hauna hofu yoyote?
Hakuna hofu. Sisi sasa hivi safu ya ulinzi sasa hivi ipo vizuri. Kipindi cha nyuma kuna watu ambao walikuwa wanatoka kwenye mstari, sawa, wanatuhujumu. Lakini sasa hivi tuna watu, yani nyuma kule hawezi akavuka ule ukuta ule. Kwa hiyo hawezi akafanya kitu chochote. Unaona? Kwa hiyo mpira uwanjani na sisi tuna uhakika yani mapema tu tunawachukua.
Washauri Yanga kuhusiana na Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma sijui nisemaje, lakini haya mambo mengine bwana, kwa sababu kesi zinaendelea. Lakini mimi nilikuwa najiuliza huyu mtu walimsajili lini? Sawa eh? Je, ilikuwa ni pre-contract au ilikuwa ni contract yenyewe muda gani? Kwa sababu kipindi ambacho sawa hivi vitu vinafanyika sawa ni kipindi ambacho wao walizuiwa na FIFA kusajili. Sasa walimsajili muda gani? Unaona? Wana wachezaji wazuri, wana wachezaji wazuri sana. Mimi binafsi naiona Yanga ni nzuri, yani ipo vizuri sana. Hakuna sababu ya kung'ang'ania mchezaji sawa kwamba huyu alisaini kwetu, si alisaini lini? Mna mkataba ambao unaonyesha hivyo.
Na muda gani huo mkataba ulisainiwa? Kwa hiyo wakati mwingine lazima sawa tuangalie maslahi ya wachezaji pia, sawa. Kama nyie mna wachezaji wazuri, huyu mchezaji kaona yeye akacheze Simba, sawa, basi akacheze. Hata hapa leo, sawa, kuna wachezaji wetu sisi imebidi walazimishwe wacheze Yanga kwa sababu ya pressure ya watu fulani, umeona? Lakini wao wanaipenda Simba, umeona?
Na wanajuta.
Unajua Simba na Yanga hizi sio kwamba yani unaitokea tu mwenyewe automatic unaipenda. Sasa usimlazimishe mtu akacheze Yanga na wakati mwenyewe anaipenda Simba. Kwa hiyo hivi vitu ni kuviacha tu, maisha yaendelee.
Shukrani.
Asante.